Unaitwa Wastahili kutoka kwake Elisha George, na niko naye hapa studio, nikasema before, yani kabla tujaongea kitu yoyote, angalau uweze kupata yale yeye ambayo yeye anaweza kuyafanya, na umeona wimbo Wastahili. Elisha, mambo vipi?
Safi aisee bro.
Safi, hongera kwa kazi nzuri.
Nashukuru sana, Mungu ni mwaminifu.
Naona umekuwa kwenye video unaonekana kachalii fulani umekuwa na
Ni ya muda mrefu sana, ni video yangu ya kwanza ndio maana niko vile.
video yako ya kwanza mwaka gani ile ilikuwa?
Yes, ilikuwa ni mwaka 2020.
Mwaka 2020, miaka mitatu ya form 4.
Wakati namaliza form 4. Yeah.
Kumbe bado ni chali. Kama umemaliza form 4 juzi tu.
Ah, mimi mdogo bwana.
Una miaka mingapi sasa hivi kama unapenda kutaja lakini?
No.
Sawa, huyo ni Elisha George jamani. Hiyo ilikuwa video yake ya kwanza, kama unavyoona alikuwa chali hapa.
Yes.
Sasa hivi amekuwa mkaka mkubwa kidogo, angalau anaonekana nyama zipo. Uko poa lakini.
Niko poa kabisa hivi.
Karibu. By the way, this is your first time kuja hapa Bali Maalum Television.
Yeah, kabisa.
Yeah, mimi nichukue nafasi hii kukukaribisha.
Asante sana.
Sawa, tuna mengi ya kuongea, lakini nataka uchangamke kidogo. Pale tumesikiza Wastahili. Sijajua mimi sijawahi kukusikiza ukiimba live. Nataka mtazamaji anayekusikiliza aone kama hajaibiwa.
Okay. Ah.
Hebu kidogo tupashe.
Okay. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa maisha yangu wanimulika. Oh, oh, oh. Neno lako ni taa ya miguu yangu, mwanga wa maisha yangu wanimulika. Yesu we.
Inatosha na. Jamani, huyo ndo Elisha George kama unavyomuona, ulimtazama hapo kwenye video, lakini pia akiwa live hapa kapela, namna anavyosikika au anavyo sound, sijui akasema jamani tulipigwa, si ndio? Sawa, mimi siwezi kusema nakufahamu sana.
Okay.
Na ningependa kufahamu hapa leo leo kwa sababu ndo mara kwanza tunakutana. Nafahamu tu Elisha George, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nimetazama kazi zako kadhaa YouTube. Kwenye interview pale ukienda kuomba kazi watu wanakuambia tuambie wewe ni nani? Hilo swali linakuwa gumu. Kwa mfano pale umeenda unaomba kazi kwenye interview ambapo watazamaji pale ndo majaji.
Wanatamani kujua.
Wanakuuliza who are you? Wewe ungewaambiaje? Pengine ni zaidi ambavyo tumeona hapa, labda ni zaidi ya mwimbaji Elisha George. Who is Elisha George?
Elisha George ni mtumishi wa Mungu ambaye namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Mungu amenipa hiyo neema tokea nipo mdogo. Lakini pia other side ya Elisha George ni decorations, idea master. Nafanya decorations idea. Yes, kwa hiyo ni hivyo. Ni kwa uchache tu natamani, nafikiri umenielewa.
Okay, kwa hiyo tukitaka kufanya decoration humu ndani studio utatupa offer.
Yes. Yeah, tunafanya.
Tutaongea baada ya hapa. Sawa, huyo mtazamaji anaitwa Elisha George kama alivyosema, yeah, amesema yeye ni mwimbaji, mtumishi wa Mungu hivyo. Na hujasema mpaka sasa hivi nyimbo ngapi tayari ziko YouTube ambazo mtazamaji anaweza akazitazama pengine?
Tazama, okay. Nyimbo ambazo ziko YouTube sasa hivi ni tatu. Ya kwanza ndio hiyo Wastahili, ya pili ni yes, ya pili ndio hii Ushuhuda.
Yeah, ambao ulikuwa chali.
Na nimeshirikiana na mtumishi wa Mungu Philbert Sangule.
Okay.
Lakini ya tatu iko inaitwa Nina Uhakika. Hizo mbili ziko kwenye mfumo wa video, lakini hiyo moja iko kwenye mfumo wa video lyrics.
Video lyrics ambayo imetoka lini?
Yes. Imetoka sikumbuki muda mrefu tu, miezi 8 kama sio 8 au yes.
Miezi 8 imetoka. Sasa nilikuwa najiuliza kwa sababu cha kwanza ambacho tumekualika hapa ni kwa ajili ya tuliona unazindua EP yako, tutaongelea zaidi.
EP.
Lakini funny enough nilikuwa napitia katika channel yako ya YouTube nikaona wimbo wa mwisho, yani ni miezi mingi imepita
Sijaachia.
hujaachia nyimbo, yani iko dormant.
Yeah, okay.
Naona hiyo miezi 8 iliyopita, mwaka mmoja uliopita, miaka miwili iliyopita, alafu from nowhere tu tunasikia mtu anataka kuachia EP. What's the reason behind huo ukimya kwamba Elisha George ulikuwa umeachia kazi zako kadhaa, lakini then imepita mwaka mzima?
Yeah, okay.
Kwa mwimbaji is not healthy, ndio hivyo, sio afya kukaa muda mrefu bila kuachia kazi.
Yeah, kweli, kweli. Bila kuachia kazi.
What's the problem?
Kwanza ni changamoto pia. Changamoto zilijitokeza, lakini pia mimi sio mtu wa kupenda kuachia hivyo kazi mara nyingi.
Yeah.
Napenda nikiachia kazi nikae kwanza nitulie, nimsikilize Mungu anasema nini, alafu ndo niachie kazi. So licha ya changamoto, lakini pia ni mimi ni mtu wa hivyo. Ndio maana nilitoa Wastahili nikatulia kabisa kabisa mpaka Mungu aliponipatia mafunuo mengine ndio nikafanya Ushuhuda. Nilipopata tena mafunuo mengine nikafanya Nina Uhakika. Sasa Kuangalia pia ni kuna muda mrefu na nipo na kazi nyingi, so kaomba neema na Mungu akanipa pia neema ya kuachia tena hizo nyimbo nyingine zinazokuja hivi karibuni kwa mfumo wa EP. Na tukiachia hizo nyimbo sitegemei tena kama nitaachia kazi, nitaziacha kwanza hizo mpaka pale Mungu atakaporuhusu tena tufanye tena kazi.
Yeah, okay. Kwa hiyo ukageuza changamoto kuwa fursa, sio ya kukaa kimya kama yeah.
Ya, naona kama pia changamoto pia zilikuja kama
Yeah.
nimechukulia kama kawaida kwa sababu hazijaniumbisha, ni mtu wa hivyo, kwa hiyo nimezibeba alafu nimeishi nazo.
Nitamani nikuulize changamoto gani, lakini nimeona kama usije ukakimbia. Au would you mind to share kwamba changamoto gani ambazo pengine zinaweza zikamtia moyo mtazamaji kwamba
Of course ni huduma yangu mimi, mama alikuwa ananisupport sana. Sasa akawa amepata changamoto ya kuumwa na kipindi hicho nilikuwa namtegemea sana, ni kwa sababu nilikuwa sijapata kazi na kazi zangu mimi ninafanya moja moja sana, sio kama nafanya kwa muda mrefu, sikuwa na experience nayo muda mrefu sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo baada ya changamoto yake ya kuumwa, basi vitu vyangu vyote pia vikaumwa. Kwa hiyo alikuwa ni support mzuri sana, alikuwa ananisupport kwenye hela, nikihitaji hela ananisupport.
Yeah.
Sasa alipotokea tu akaumwa, akalazwa, kila kitu chake kikapotea, kabaki tu yeye kama yeye mpaka sasa hivi. Ndio maana changamoto imekuwa hivyo, lakini namshukuru Mungu kwa sababu amezidi kunipigania pia mpaka nilipofika hapa. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo kama ni cha kukutia moyo ni kwamba kwenye hali yoyote unayopitia kwenye huduma, yani usije ukakata tamaa. Kama kitu ni cha Mungu, basi Mungu mwenyewe atakistawisha, maadamu ni cha Mungu tu. Lakini kama ni cha mwanadamu, basi kama ulijiamulia kufanya huduma ni utaishia njiani. Lakini kama ni Mungu ameweka kitu ndani yako, amewekeza toka uko mdogo au aliwekeza kwa wito tofauti tofauti, basi mimi nina imani kwamba Mungu mwenyewe ndio atakayekiendeleza. Na ndio maana wimbo wa Nina Uhakika kuna maneno machache nilisema, nikasema aliyeanzisha safari ndiye atakayeikamilisha.
Okay.
Kwa hiyo vikwazo vingi, ila jemedali yuko kwa njia, ataitimiza safari yako aliyoianzisha.
Sawa sawa kabisa. Pole sana kwa changamoto.
Nashukuru sana.
Unajua nilikuwa nataka nikuulize swali baadaye kwamba mbona bado Charlie mdogo funds za kufanya kwenda studio kurekodi video kwa sababu zote ni gharama, lakini umejibu hapo kwamba mama alikuwa anakusupport and now anaendelea vipi labda?
Yeah. Yeah. Yes. Now hali yake inatengemaa kidogo kidogo, japo alisimama kwenye kazi zake muda mrefu sana, takriban miaka 3 au 4 sasa yuko chini, hafanyi chochote, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu kila wakati anaimarisha, na nina imani siku moja atakuja tena asimame.
Okay. Yeah. Sawa sawa.
Na wimbo wa ushuhuda ilikuja kutokana na hali yake ile ya kuumwa. Kwa hiyo wimbo wa ushuhuda ulikuja kabisa, ni maisha halisi ya mama.
Yeah, mama sawa.
Ya, kwa sababu kila mtu alikuwa akija hospitali pale akiangalia hali yake anasema sio wa kesho wala wale.
Sawa, mtazamaji amesema ushuhuda. Tutaangalia baadaye kidogo video yake nyingine ya Nina Ushuhuda.
Ya ushuhuda.
Kwa sasa hivi unajipambania mwenyewe wewe na kazi zako pengine.
Ja, napambana na Mungu pia ameniinulia watu wa kunisupport, kwa hiyo wale watu wanafanya, mimi naendelea hivyo.
Sawa, tukatazama hii video ya ushuhuda mtazamaji, alafu tukirudi hapa tutajua zaidi kuhusiana na yeye na tukio ambalo ameliandaa hivi karibuni. Yuko mbioni kuzindua EP yake ya kwanza pengine, si ndio?
Ya kwanza kabisa.
Sababu nyimbo tatu, EP ya kwanza, alafu atueleze, atupe maelezo zaidi. Tutazame huo wimbo wa Nina Ushuhuda akiwa amemshirikisha mtumishi wa Mungu Philbert Sangule.
Philbert Sangule. Yes.
Ushuhuda kutoka kwake Elisha George featuring Philbert Sangule, kama alivyosema mara kwanza mtumishi wa Mungu kwamba huo wimbo unagusa maisha yake, na ameweza kusema hapa kwamba Mungu amempitisha kwenye magumu, yeye uje kupata kusimulia, si ndio? Ni kama nilivyokuwa nasikia hapo kwenye huo wimbo.
Yes, kweli. Yeah.
Bila shaka Mungu amekutendea makubwa zaidi.
Yeah, Mungu amenifanyia mema sana.
Naam, tuhame tuje kwenye reason. Hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii huko tumeona matangazo yakiendelea kwamba Elisha George is about ku release EP yake, kufanya launch ya EP yake.
Release.
Sasa tuambie kwanza hiyo EP inaitwaje? And kwa mtazamaji asiyejua, unajua hili neno siku hizi watu wanatumia EP. EP, hilo neno kuna watu ni geni kabisa masikioni mwao, hawajawahi kulisikia.
Yeah.
Tuambie iko ni kitu gani?
Okay. EP ni extended playlist kwa kirefu, ni kitu ambacho ni sehemu ambayo imekaa na nyimbo chache.
Yeah.
Ya, na nyimbo zake hazizidi 5.
Okay.
Ya, ndo ukisema extended playlist EP Ina maana ni kama album, tunasema short album, ni nusu album.
Okay, short album. Sawa.
Ya, kwa hiyo hiyo EP imebeba nyimbo zisizopungua 5 mpaka 6 mtu anafikisha. Ya, lakini 5 ni maximum. Kwa hiyo mimi ninakaribia kuzindua EP.
Sawa, tuende mtazamaji, kwa mtu ambaye alikuwa hajui EP ni nusu album, yani kuna wimbo watu zamani mtu unatoa single afu unatoa album, sawa?
Yeah.
Watu wanatoa nusu album kabla ya kutoa album. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui kwamba wanaona album nyimbo nyingi, bwana hebu tutoe nusu album, si ndio?
Yeah, nusu album, yes.
Kwa hiyo ndo EP au extended playlist.
Yeah. Extended playlist, yes.
Ndo kijana wetu hapa yuko karibuni kuzindua EP yake,
EP. Nitazindua tarehe 17 mwezi wa 9.
Mwezi wa 9 mwezi huu.
Yani ni mwezi huu tupo sasa.
Kwa hiyo tunajua itakuwa lini? Jumapili.
Itakuwa ni Jumapili ya wiki ijayo.
Jumapili, kuna Jumapili hii afu inaokuja.
Ile inayokuja, yes, tutakuwa pale. Na namna ya kufika ni unapanda magari ni Banana.
Ni wapi kwanza?
Kwa hiyo ukipanda gari za Gongo la Mboto unashukia Banana.
Banana ukumbi?
Ni kanisa, ni kanisani tutafanyia pale.
Ni kanisa? Tunataja kwanza kanisa kabla ya kufika.
Linaitwa Gospel Revival Assemblies of God.
Gospel.
Revival Assemblies of God.
Na mtazamaji anasema hivi, tarehe 17 mwezi wa 9 anazindua extended playlist yake au extended play inaitwa umesema?
Baba EP.
Baba EP, katika kanisa la Gospel Assemblies of God pale Ukonga Banana, si ndio?
Yes. Of God. Banana. Yes.
Kuanzia saa ngapi?
Kuanzia saa 10 mpaka saa 3 usiku.
Kuanzia saa 10 mpaka saa 3 usiku.
Usiku, yes.
Sawa, ndio sasa utuambie namna ya kufika kabla utupe details kwamba sasa unaambia mtu namna ya kufika hujatuambia saa ngapi, kama saa 11 alfajiri.
Okay. Yeah. Okay, lakini pia tiketi zipo.
Okay, kuna kiingilio, si ndio?
Yeah, kuna kiingilio. Kawaida ni 10,000 na VIP ni 20,000 tu. Ndio utafika pale, utapokelewa vizuri kabisa, utafika.
Okay.
Utapata nafasi ya kusikiliza nyimbo zote ambazo ziko kwenye EP, lakini pia kutakuwa na watangazaji wengi sana. Kama tutapata pia na nafasi, tutakuwa na Bro Mbezi hapa ya, kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo karibuni sana, lakini pia watumishi wa Mungu, waimbaji wengi watakuwepo, wakina Matias Walichupa, Godfrey Steven, Kibonge wa Yesu, wengine wengi sana kutokea ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, lakini pia na nje ya Tanzania pia.
Kabisa, amesema hapo, zingatia maokoto, anasema kwamba kuna kiingilio kidogo.
Maokoto.
By the way, ni vyema kumsupport mtumishi wa Mungu anapokuwa na jambo lake. Hiyo tarehe 17 wakati anafanya uzinduzi kutakuwa na mchango kidogo pale mlangoni kwa ticket kuanzia 10,000, sio?
Yeah, 10,000.
Umejipanga, sio mbaya, 10,000 na kuendelea, si ndio?
Yeah.
Aha, namna ya kufika pale.
Ndio hivyo, ukipanda magari ya Gongo la Mboto unashukia Banana.
Naam.
Ukishashuka pale ukiulizia tu wanapopandia treni watakuelekeza. Ukifika pale unakutana na kanisa, yes.
Unashuka Banana, unasema wanakopandia train.
Wanakopandia treni, yes. Kwa ukisogea mpaka pale utakutana tu na kanisa kubwa kabisa limeandikwa Gospel Revival Assemblies of God. Hapo utakuwa umefika.
Na okay, umefika pale. Naam, na tiketi?
Tiketi kama itakuwa ni ngumu kwako kuzipata unazipatia pale mlangoni siku hiyo. Kwa ili iwe ni rahisi kwako, lakini pia kama utahitaji nikuletee, niko pia tayari kukuletea.
Anaweza kufanya booking mapema.
Yes. Yeah.
Pengine kuna mtazamaji angependa kujua namba yako ya simu apate tiketi, lakini pia ushauri. Unajua kidogo watu ambao wamefanya kazi, watu wanahitaji kujua kutoka kwako experience zaidi.
Yeah, kweli.
Angependa kuconnect na wewe na kupataje zaidi?
Okay. Namba zangu ni 0629868304. 0629 86 83 04. Hiyo ni namba ambayo iko kawaida na WhatsApp. Kwa hiyo ukinitafuta tutaongea mimi na wewe.
Sawa, hizo ni namba zake, unaweza ukamtafuta, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii siku hizi watu wana
Tumeimprove. Instagram natumia official_Elisha George. Facebook natumia Elisha George na mitandao mingine yote natumia Elisha George. Kwa hiyo ukisearch utanipata hapo.
Sawa, kabla tujamalizia Elisha, muda wetu tunatupa mkono.
Yeah.
Pengine una lolote la kumhabarisha mtazamaji ambaye anakutazama wakati huu?
Kimsingi ni kwamba tukutane kwenye Baba EP, upate tu nafasi ya kuja, kuna kitu utakipata. Yaani ni more than event. Ni zaidi ya tamasha, ni ibada kamili tutaifanya, na nina imani kama utakuja Mungu atakuhudumia kadiri atakavyo. Kwa hiyo nikusihi sana kutokupanga kukosa, lakini pia uendelee kunifuatilia, usubscribe kwenye YouTube channel yangu ili hizo nyimbo siku zikitoka, na ukiturn on notification pale uwe wa kwanza kupata jumbe hizi za Mungu wetu. Kwa hiyo ukienda pale YouTube andika Elisha George, nenda pale kwenye maandishi mekundu yameandika subscribe, unabonyeza pale, lakini pia kuna kikengele pale, ukikiwasha tu Kila kitu ambacho nitakuwa na posti watakuwa nakuletea hiyo notification kwako, itakuwa ni rahisi sana. Ninakupenda na ninakuwazia mema na Mungu akutunze sana.
Sawa, mtazamaji, huyo ni Elisha George anakuambia usikose tarehe 17 pale kwenye kanisa la Gospel Revival Assembly Ukonga Banana kwenye uzinduzi wa extended play yake ya Baba.
Baba.
Ina nyimbo tano umeniambia.
Tano tu.
Ina nyimbo tano. Kwa hiyo lakini pia ikitoka itakuwa inauzwa.
Hapana, kwenye mfumo wa digital platform zote.
Itakuwa kwenye digital platform pale.
Lakini kama watu watakuwa wanahitaji kwenye mfumo wa flash tutaweka pia ili iwe rahisi kwa mtu mwingine pia.
Ah, okay, sawa. Kama unavyoona kwa wale watu ambao mnapenda mitandao YouTube na mitandao mingine, unaweza ukamfuatilia Bwana Elisha George hapo.
Yes.
Na muda wetu umetupa mkono, tulikuwa wote.